Sikujisikia vizuri. Nilijisikia vibaya sana. Sana. Tena najisikia vibaya kwa sababu hakuna ukweli. Unajua wakati mwingine bora mtu akizungumza kitu kikiwa na ukweli kidogo afadhali, lakini ikiwa kitu cha kutengeneza kabisa kinauma zaidi.
Kwani kabla ya hapo kuna ulishawahi kukwaruzana na Shilole sehemu yoyote kabla ya hapo au ndo pale ndo mwanzo?
Sijawahi. Sijawahi kukwaruzana naye popote. Basi tu yani. Kwani mtu si anaamua tu kakaangu, huwezi kumpangia mtu. Mtu akiamua akikurupuka anakurupuka tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION, tuko na msanii Snura. Mambo Hongera kwanza kwa kuzindua EP yako.
Fresh. Nashukuru sana kaka, asante.
Naona kabisa kwamba ukiangalia hata cover ya EP yako inaonekana kama imekaa kimafumbo, yani kama movie vile. Kuna siri gani hasa kwenye hii EP yako?
Hasa siri iliyokopo kwenye EP yangu ndo ningependa watu kila mtu akaifichue mwenyewe kwa muda wake. Aingie kwenye EP yangu, asikilize ngoma zote. Ataelewa siri iliyokuwa ndani.
Wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye ni wa muda mrefu afu ume maintain kwenye game, au sio? Tunataka tujue siri yako hasa nini, maana ukiingia kwenye stage vibe lake waga sio poa.
Kujituma tu, kujituma, ubunifu ndo vitu vikubwa. Ehe, unapoamua kufanya kazi fanya kazi, sio unagusa gusa. Kama unaona umechoka bora upumzike, lakini ukifanya fanya kweli. Sio unafanya afu kama unajaribu vile, hapana, unajaribia. Ukiamua kufanya fanya, ukiona umechoka bora uache. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiamua kutoa wimbo basi kweli nimetulia, nimerekodi na nimeutoa wimbo.
Hapo kwenye kwamba ukiona umechoka uachie nafasi. Unadhani kuna mtu ambaye unakuta kama amechoka afu bado wameng'ang'ania nafasi?
Au ukichoka unapumzika, usijilazimishe. Unajua kuna muda mwingine mtu anakuwa kachoka kufanya hata huo muziki, lakini sasa unakuwa unajilazimisha.
Hapo
Sasa mashabiki wanakuwa hawapati radha nzuri. Wewe ukiona umechoka unapumzika, unaacha ambao hawajachoka wanafanya.
Unabaki na heshima yako.
Mimi mbona nilipumzika na muda mrefu sijaachia ngoma. Lakini nikiachia naachia. Mtu akisikiza anaburudika kweli, ana enjoy. Kulikuwa ni mtu anasikiliza afu anakuwa anasikia vitu vya ajabu.
Kuna tamasha moja hivi lilifanyika kama sijasahau mwaka jana au mwaka huu, la CCM, linahusiana na mambo ya CCM. Ulikuwepo wewe pamoja na Shilole. Akiwa kwenye stage mwanadada Shilole, kuna maneno ambayo alizungumza yakionekana kama vile we kama unamkandamiza licha ya kwamba yeye ni mwanamke aliwahi kupigwa. Hivi ulijisikiaje kwenye ile moment mbele za watu ukaona maneno kama hayo yanakuja kwako?
Sikujisikia vizuri. Nilijisikia vibaya sana. Sana. Tena najisikia vibaya kwa sababu hakuna ukweli. Unajua wakati mwingine bora mtu akizungumza kitu kikiwa na ukweli kidogo afadhali, lakini ikiwa kitu cha kutengeneza kabisa kinauma zaidi.
Kwani kabla ya hapo kuna ulishawahi kukwaruzana na Shilole sehemu yoyote kabla ya hapo au ndo pale ndo mwanzo?
Sijawahi. Sijawahi kukwaruzana naye popote. Basi tu yani. Kwani mtu si anaamua tu kakaangu, huwezi kumpangia mtu. Mtu akiamua akikurupuka anakurupuka tu.
UGOMVI ule ni kama umekuja, wengine wakasema kwamba hata yale maneno ambayo ulikuzungumzia kwamba kuna watu ambao wanajifanya wazawa, wamevamia uzawa, afu wanakuwa wanafanya vitu vya hovyo hovyo mpaka watu wanawachana live. Ikaonekana yale maneno kwenye mtandao wa Instagram yakawa kama yanamlenga yeye. Kule ukweli wote?
Hapana. Sijawahi kumlenga yeye. Sijawahi yani kumlenga yeye kwa chochote.
Bingwena hivi ni nani?
Bingwena si Bingwena. Bingwena ni Bingwena.
Si ndio? Hii kwa upande wako kwanza naizungumziaje beef la Snura ni Shilole, of course ni Shilole.
Unajua Shilole na Snura ni marafiki. Kwa hiyo swala lililotokea ni kwamba au sio, kitu ambacho kimetokea ni kwamba yeye kwa upande wake amemind sana.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha tena, na nimefurahi sana kwa ujio wenu. Mmejitokeza kwa wingi, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi pia. Mimi naitwa Snura Mushi, maarufu kama Snura, Snufexi, Snufire, wengine wanaita Chura, wengine wanaita Majanga.
Majina ni mengi kama alivyosema meneja, na leo nimewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu ambayo ina nyimbo tano, na katika EP yangu nimeimba nyimbo tofauti tofauti, sio singeli peke yake. Nimeamua kuwapa radha mashabiki wangu wote. Kama tunavyojua kila mtu ana aina ya muziki ambao anaupenda. Kwa hiyo nimeona nifanye muziki tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Nimegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Ni wimbo wa singeli na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji, nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli unaitwa Zaina, Zaina Remix, nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya, na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana. Mimi niseme sina mengi sana sana sana. Nawashukuru sana na nakaribisha maswali. Hiki hapa.
Pia kitu kingesogea hivi, ukapata shoti nzuri.
Haya.
Hiyo hadi majina ya nyimbo zikapatikana.
Ah, wewe bwana umefikia wapi? Wewe nizivute hivi, si ndio? Au nizishushe chini?
Zote sawa.
Chini zitashuka hivi? Mimi hazitani, sina nguvu sana mimi.
Kwa nguvu.
Kweli.
Moja moja tu.
Haya. Jamani. Moja moja. Aha.
Anza tu ya kushoto.
Bismillah jamani, tunaenda kuzindua EP yetu.
Hapa watafungua.
Haya, turudishe.
Sogeze basi hichi kiti moja.
Nafikiri watu watajua kitu gani nilichokiota huko ndani. Lakini pia majini, ila kwenye huu wimbo kuna kila kitu. Hamna ambacho sasa hivi naweka wazi kutumia nyimbo. Turudishe zile pale.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.